Ala, huyu Suleimani bado yuko hai.
Mbona hufi wewe mpumbavu?
Tafadhali nisameheni, sitarudia tena. Niacheni neno kwa familia yangu.
Familia gani? Komanda Majembe ndiye baba na mama wa mkoa huu. Hewa hii tunayoipumua ni kwa sababu ya ukarimu wake.
Ila wewe ulitaka kumpokonya mamlaka kwa kuleta Uwazi app yako ya kidijitali.
Nia na dhamira yangu si kumpokonya uongozi, bali nilitaka maendeleo tu, wananchi wote wapate huduma kwa uwazi, ufanisi na urahisi zaidi.
Urahisi? Urahisi gani? Hakuna cha urahisi bila kibali chake Komanda Majembe.
Katika dunia hii tuliyo nayo, teknolojia inapohama ni lazima uhame nayo.
Bora hilo sio wazo na uelekezi wa Komanda Majembe, hatuitaki.
Mtaa huu hamjengi mtu yoyote yule, anayefaidika niyo mnafiki wenu Komanda Majembe.
Umezaliwa jana na leo hii unataka kumfunza babako uzazi? Shenzi!
Ona sasa mwataka kuniua mimi. Mimi ninayepambania kesho bora ya mwanako, mwaniangamiza mimi na kumlinda naye kuibia.
Unadhani sisi tungekuwa hapa tukitumia hii nguvu yote kama hiyo teknolojia yako ingeweza kutulipa?
Uwazi app italeta uwajibikaji kwa kurekodi rasmi mwingiliano kati ya raia na maafisa. Hivyo itapunguza rushwa na matumizi mabaya ya mamlaka.
Amka!
Niache, niachilie.
Twende! Pita!
Amka!
Shenzi!
Kuja! Panda maji!
Panda!
Panda hapo!
Kapo!
Uwazi app itaimarisha imani ya jamii kwa taasisi za umma na kuchangia kwa haki na amani kwa wote.
Bora hilo sio wazo na uelekezi wa Komanda Majembe, hatuitaki.
Hiyo app yako nenda ukaijaribu jehanamu. Baradhuli wewe.
Ndege anapokuwa hai, yeye hupenda sana kula wadudu, lakini anapokufa wadudu humla yeye. Siku itafika mtaweza kutuzuia wote.
La muhimu ni siku hiyo hutoiona kamwe. Shenzi!
Niwaombe kiasi kipi ndipo mnisikize jamani? Najua mshakata kauli na kuamua kunidhuru mlivyoelezewa ni mnafiki Komanda Majembe. Basi fanyeni mtakavyo na mimi, lakini mjue hili, hata mkiniua leo, jamii hii yenu potovu haitawacha kuteseka. Mmewaua na kuwanyamazisha vijana wengi walio na nia kujenga eneo hili. Mamangu Dr. Maria na dadangu Pendo, popote mlipo, jueni sikufa kiwanaharakati, bali ni kwa msimamo wangu thabiti wa kutaka kuileta kesho bora kwa wananchi wenzangu.
Hakuna mwingine atakayejaribu ujinga wa kiteknolojia hapa.
Iwe funzo kwako wewe na wengine wenye kimbelembele. Ha ha!
Kaa vizuri wewe.
Leo ni leo.
Nisameheni, nisameheni, poleni, sitarudia.
Leo leo ni leo. Kaa vizuri hapo.
Niachilieni tafadhali, please, nawaomba. Hapana.
Kaa hapo.
Mwanangu. Naanzia wapi Maria? Mwanangu.
Walituhadaa tukakaa kimya, eti wanafanya uchunguzi.
Uchunguzi gani, Pendo? Ile hali waliomuua muhusika mkuu ni bosi wao.
Nikibarikiwa kupata cheo cha kuwa naibu komanda, lazima nitafukua kurasa hizo na kuhakikisha kakangu amepata haki.
La hasha mwanangu, kazi zipo nyingi sana za kufanya.
Mama, nimesoma nikahitimu. Niruhusu niwafanyie watu kazi, nitaleta usawa.
Mwanangu, Kamanda Majembe ni hayawani, hapendi watu wanaomkosoa ama kumwendea kinyume.
Ni dhambi kukaa kimya na ni dhambi zaidi kutokemea maovu.
Hata mimi nafsi inanisuta, Pendo, inanisuta ninavyokaa kimya, lakini Kamanda Majembe hana chembe cha utu.
Umma unanitazamia mimi. Suleimani naye hajalala mahali pema peponi, kwa sababu waliomuua bado wako huru. Mwanzo wamezidisha ukatili, hujuma na ubepari. Mama, usisahau umma umesimama nasi katika kipindi hiki chote.
Umma wenyewe, Pendo, ulijazana hapa wakati tunamzika kakako. Walipoondoka, ni nani alibaki na makovu ya kupoteza mtoto?
Lakini mama,
Hakuna cha lakini, Pendo. Mimi sitapoteza mwanangu tena kwa sababu ya kutetea umati, kwani mimi kizazi changu ndicho kinachozaa wakombozi.
Mama, wapo wengi, wengi sana waliouawa kikatili, kimya kimya, bila sauti, bila haki. Lakini kifo cha kakangu Suleimani kilikuwa kama msumari moto uliodungwa kwenye kidonda. Ndicho kilichofungua macho ya watu, kikachochea hasira na kuamsha ari ya wanakijiji kusimama kudai haki na kusema imetosha.
No, Pendo, waache wajitetee.
Suleimani angekuwa hai, angejiunga nami kupambania kesho bora.
Umesema kweli mwanangu, kama angekuwa hai. Lakini tulichobaki nacho ni kaburi lake na picha zake mtandaoni kama kumbukumbu. Nakusihi mwanangu, usishindane na ndovu kunya. Sasa mimi Pendo narudi zangu kazini. Wewe jitulize na utoke katika ndoto yako ya ukombozi.
Wananchi oye! Wananchi oye! Kina mama ah! Kina baba au! Ah, asante sana watazamaji na wageni wote mashuhuri kutoka kona zote za nchi hii tukufu. Karibuni nyote kwenye hafla hii. Naam, hii ndio siku kuntu tuliyosubiria sana. Mkoa huu ndio uti wa uchumi wetu kuzidi kung'aa. Wananchi wenzangu, nisiwapotezee muda, niruhusu nimkaribishe mtukufu wetu Komanda Majembe.
Majembe!
Nani?
Majembe!
Nani?
Majembe!
Twende!
Majembe!
Nani?
Majembe!
Hey!
Majembe!
Nani?
Majembe!
Sema!
Majembe!
Nani?
Majembe!
Hey!
Majembe!
Nani?
Majembe!
Sema!
Majembe!
Twende!
Majembe!
Nani?
Majembe!
Twende!
Majembe!
Aje tueleze kinagaubaga ni nani aliyehitimu na kufaulu kuchaguliwa kama naibu komanda ili aweze kula kiapo na aanze kazi. Piga makofi jamani.
Hapo kabisa. Wananchi oye! Wananchi oye! Shukrani za dhati kwa wageni wote walioheshimiwa. Nami sitakuwa wa kuwapotezea muda. Muonavyo, leo nimetembea na halua yangu ya moyo, binti mrembo sana, mke wangu Bi Hadija Majembe, na mwanangu wa kipekee. Nampenda sana huyu mtoto. Tafadhali nisaidieni kumwonyesha mwanangu Tasha upendo.
Kwa hivyo mtukufu Komanda Majembe, tafadhali umma umesubiri sana kutaka kujua ni nani atateuliwa na kuapishwa leo hii kama naibu komanda eh?
Naam. Wananchi wenzangu, wajua haikuwa rahisi kuweza kumchagua ni nani atakayekuwa naibu komanda, ila najua chaguo langu ndilo chaguo lenyu. Na msilolijua ni kwamba nina surprise kubwa sana kwenu.
Surprise!
Ndio.
Tafadhali Komanda Majembe, usiseme pia wewe wataka kujiuzulu kama naibu komanda wa kale.
Sijiuzulu.
Basi, surprise unayozungumzia ni gani?
Basi kwa mara ya kwanza kabisa najua tutakalofanya leo ni jambo litakaloingia katika kumbukumbu na historia ya mkoa huu. Jambo zuri sana.
Mume wangu, tueleze basi.
Naam.
Tazama, umeona pupa sana ya kutaka kumjua kiongozi wao jamani.
Mke wangu, kuwa na subra.
Na mume wangu,
Wajua mimi Majembe na wapenda wanawake sana.
unawapenda wanawake?
Ndio.
Kumaanisha nini?
Mahabuba, sio hivyo mke wangu. Nachomaanisha ni kuwa nawapenda wanawake kwa heshima kubwa sana. Wajua mwanamke si mapambo tu, ni nguzo ya jamii. Bila mwanamke familia haitasimama, elimu haitashika mizizi, uchumi hauwezi kukua. Wajua wanawake wana nguvu, kweli ama uongo?
Kweli!
Nguvu ya kulea, nguvu ya kufundisha, nguvu ya kuongoza na kubadilisha taifa kizazi baada ya kizazi. Na ndio maana nasema wazi, tukiwalinda, tukiwaheshimu na tukiwawezesha wanawake, basi tumeshika njia sahihi ya maendeleo ya kweli.
Asante sana Komanda Majembe kwa kututambua sisi wanawake.
Asante.
Karibu. Na ndio maana mimi niko mstari wa mbele kuhakikisha kuwa wanawake wote mnaheshimiwa bila kubaguliwa wala kudharauliwa. Imani hii ndiyo iliyonifanya nipiganie nafasi ya naibu komanda ishikwe na mwanamke. Na najua kutakuwa na wale ambao hawatapendezwa na chaguo langu la kumpa mwanamke cheo cha naibu komanda. Najua kutakuwa na kelele mitandaoni, watabishana, kijijini watanong'ona. Najua wengine hata hapo mtaeneza chuki, lakini mimi niseme wazi, sitabanduka. Heshima na haki sio jambo la mjadala.
Usibabaike Komanda, tuko pamoja.
Finya kabisa.
Finya! Komanda, tuko pamoja na wewe. Wakati umefika wanawake tuweze kupata nafasi tunazostahili. Tutasimama na wewe kupigania heshima yetu. Hata wakipiga kelele mitandaoni, sisi tutazima chuki kwa kweli. Ama ni aje?
Hivyo ndivyo. Sasa Komanda, tuambie nani naibu komanda?
Basi naibu komanda mpya ni mwanamke bomba. Ni mwanamke mwenye damu safi, damu ya utendakazi, damu ya uongozi. Nitaje nisimtaje? Nitaje nisimtaje? Naibu komanda mpya basi ni nidhamu yangu na maono yangu. Ni Tasha Majembe.
Tasha? Tasha.
Yeye
Baba, hapana! Mimi sikubali. Mume wangu.
Nyamaza! Kimya!
Hapana, usiniguse.
Wewe!
Hicho cheo kinastahili Pendo, sio hiki kitoto chako.
Tunataka haki.
Wewe, hata huyo haki hatumtaki, tunataka Pendo.
Pendo! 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 Utulivu! Nilimuomba Pendo. Hey, nilimuomba Pendo mara nyingi awe naibu wangu, alikataa mwenyewe. Pendo alisema ana shughuli zingine.
Uongo! Pendo hawezi kusema hivyo.
Wewe msinitese na mijadala za kihisia. Uongozi unahitaji maamuzi magumu. Tasha kukubali nafasi hii ni sacrifice kubwa sana.
Tumekataa.
Wewe mzee, tumekataa.
Tumekataa? Eh? Wewe ni nani? Msinikosee heshima ama nitawakumbusha hapa nani ndiye komanda. Dula, Mlisheni kiapo sasa hivi.
Komanda.
Mama!
Harakisha.
Tafadhali mume wangu.
Kimya. Alishwe kiapo. Sema Bwana Yesu, harakisha.
Oh, kumbe hii ndio sababu nilisisitizia nisionekane hapa leo.
Weka hapo. Wewe Pendo.
Yes.
Unaingiaje hapa bila ruhusa? Unavuruga hafla ya kitaifa.
Hafla? Hii si hafla.
Ni maigizo.
Wamaanisha nini Pendo?
Wewe, msimsikize huyu na abrakadabra zake. Hawa ndio wale enemy of progress.
Ulinidharau, ukanitenga. Kisha unaambia watu kuwa nilikataa cheo. Umeamua kuigeuza ofisi ya umma kwa urithi wa familia yako.
Pendo, jiheshimu. Unajua vizuri sana nafasi yako.
Nafasi yangu ni kusimama na ukweli. Wananchi hawa wamepoteza wenzao, wameonewa. Kisha leo hii unataka kuambia kuwa haki imepatikana kwa kumpa binti yako cheo. Huu ni usaliti.
Kanyaga shingo, bado anapumua.
Wewe, Dula, huyu mwanamke anachochea umma, anaharibu utulivu wa nchi.
Hapana, wewe ndio umeharibu imani ya watu. Uongozi si damu, ni dhamana. Na ni bayana kuwa uongozi umekushinda.
Imetosha! Walinzi, mshikeni mara moja.
Kwa kosa gani komanda?
Wewe Dula, usimtetee jinsi unavyopenda kuwatetea watu hawa. Pendo ashikwe kwa kosa la kuzua rabsha na uchochezi.
Hata mkifunga miili yetu, hamtaweza kufunga ukweli.
Wewe, ni nini?
Baba, tafadhali simamisha.
Wewe, usinifunze kazi yangu. Wewe.
Tasha, ni mtoto wangu Majembe. Majembe. Huu ni uhai wa mtoto wako, sio siasa. Hebu weka ukamanda kando basi.
Mwanamke we! Usinitie aibu mbele ya halaiki. Dula, mlisheni kiapo sasa hivi.
Komanda.
Harakisha. Alishwe kiapo.
Ni mgonjwa.
Alishwe kiapo. Mlisheni, mwamshe. Mwamshe, mwamshe, mwamshe.
Mwacheni mtoto wangu. Mwacheni mwanangu tafadhali.
Eh.
Ah! Ah! Ah!
Ni nini bo?
Amezirai, anafaa pelekwa hospitalini mara moja.
Na ndio maana nasema umwamshe ale kiapo. Azirai tena alafu mpeleke hospitalini. Mbona mnanifanya zuzu?
Zumbukuku asiye na utu.
Wewe, chako kimotoni. I will deal with you vibaya sana. Mkutano umekwisha. Kila mtu aondoke hapa.
Majembe mume wangu tafadhali. Tafadhali mume wangu nakuomba. Huyu sio naibu komanda hapa. Ni mtoto wako Majembe, damu yako.
Lakini hajakula kiapo.
Tafadhali msaidie Tasha, msaidie.
Haya Dula, andaa ndege sasa hivi.
Komanda.
Nataka aende kutibiwa ng'ambo. Madaktari bora. Sio bora tu madaktari.
Komanda.
Wewe, acha kunipotezea muda. You're not even my family. You're just a PA. Andaa ndege.
Samahani komanda. Samahani komanda. Wafanyikazi wa airport wamegoma.
Ai, kumaanisha nini?
Chaguo tulionalo ni kumpeleka katika hospitali ya mkoa iliyo karibu.
Hospitali ya mkoa? Wewe unajua hadhi ya hospitali hizo? Hazina vifaa vya kutosha, hazina madaktari, zingine hata ambulance hazina. Wewe, mtoto wangu sio wa kupelekwa huko.
Acha kujibeba Majembe. Leo cheo chako hakina maana. Leo Majembe, mamlaka yako hayana maana. Huyu ni mtoto wako anayepumua kwa tabu sana mahali hapa.
Hadija, sikuelewi.
Wewe ndiye hueleweki. Unataka kumpoteza mtoto wako kwa sababu ya cheo, kiburi, kwa sababu ya hadhi. Majembe, nakuambia heri hospitali ya mkoa kuliko kaburi. Majembe, tafadhali mume wangu,
Haya, ni sawa. Sawa. Haya, Dula, mpeleke Tasha hospitalini.
Komanda.
Sawa.
harakisheni tafadhali.
Mpeleke. Mpeleke. Haya, nitakufuata.
Sawa.
Wewe, ulikuwa unasema nini?
Kama ni kufa, niko tayari. Bora haki ipatikane. Maisha bila haki hayana thamani.
Wajiona shujaa.
Nakwambia ukweli Majembe, uniue vile vile tu ulivyomuua kakangu Suleimani.
Fukara wewe. Huna mamlaka. Huna chochote. Huna jina, huna mbele wala nyuma, huna kitu. Unadhani kwa makelele yako utaweza kuangusha mfumo?
Sina chochote Majembe, ila wewe hapa una kila kitu, na ndio maana unaogopa.
Komanda, komanda, imetosha. Twende hospitalini, mengine yaweza ngoja. Twende.
Walinzi, kama nilivyowafunza.
Amuka!
Twende huko.
Twende! Shuka! Twende!
Toka.
Nyinyi mmezidi sana uzembe bwana. Hivi niwaulize, umbea ndio umewaleta kazini?
Jamani.
Ah, Maria shoga yangu. Kuja. Nikwambie kitu Maria. Inafaa ujue kwamba kila tutakapopokea wauguzi wapya ni ishara kwamba wazeeka mwenzangu na wahitaji kustaafu.
Kweli kabisa Dr. Rukia.
Wacheka tu.
Lakini wajua mpaka sasa mwanangu Pendo bado hajanifanya nyanya.
Jamani.
Lakini ngoja Rukia. Mbona wewe mpaka sahi huna hata boyfriend? Si kitambo utakuwa juza.
Ah, Maria, wanaudhu billahi min dhalik tu. Wewe usiniroge bwana na maneno yako mabaya. Maria, mimi ni forever young, eh? Mtoto shombe shombe. Mtoto fine fine.
Naona.
Mtoto mbele tik, nyuma nayo siko laini sana, lakini mtoto mashallah. Maria, naweza jioa mimi.
Wacha.
Dr. Maria, wauguzi wapya wapo tayari.
Sasa mkumbuke, uuguzi ni zaidi ya kazi. Hii ni ahadi kwa binadamu.
Na ahadi hiyo inaanza na kiapo. Haya, simameni vizuri. Na nasema nyinyi wote mko na maneno eh?
Ndio. Haya basi, tupo tayari?
Tupo tayari Dr. Maria.
Twende kazi.
Twende kazi.
Kwa hiari na dhamiri safi, tunaapa kutoa huduma kwa uadilifu, huruma na heshima, kulinda maisha na siri za wagonjwa bila ubaguzi.
Aha.
Hongera. Karibuni kwenye vita vya kweli eh? Zamu ndefu, usingizi mchache.
Tupo tayari.
Sawa basi, nifuateni nionyesheni department zenu. Twendeni.
Haya, haraka haraka, hatuna muda bwana. Mnatembea ndani hapa ni kwenu. Kuna nini? Wewe utanivunjia hospitali.
Pumbavu! Shenzi! Wamwekea nani hicho kidude?
Lakini komanda, hii ndo kazi yake.
Haya, njoo hapa. Wewe, hakikisha unaniguza. Wewe. Hakikisha hakuna yeyote atakayeingia hapa mpaka mwanangu atibiwe. Nenda. Baradhuli. Dola.
Komanda.
Sasa hii ndio hospitali ya mkoa.
Hey.
Hapa mnatibu watu kweli?
Hapana, tunatibu mbwa, panyabuku na kuku. Tukusaidieje?
Wewe ni kama unijui.
Na wewe unajua, usiniguse wewe. Unajua unaongea na nani kweli? Kapangeni foleni kama wengine bwana.
Wewe usinipotezee muda. You're not even my type.
Babu we, hunifai. Mwanaume una sura mbaya kama breaking news. Hupendezi. Ah! Huna hata chembe cha kuvutia mwanamke. Wewe, nitalivua vazi langu la kazi nikuvae sawa sawa.
Wewe kula kwanza. Una maneno mengi kuliko mwili wako. Hebu mwanzo muite daktari mkuu mwenye uwezo wa kumtibu mtu tajiri.
Hapa hatutibu tajiri wala masikini, tunatibu wagonjwa. Upo?
Wewe unajua unaongea na nani wewe?
Mwenda wazimu anahitaji usaidizi.
Ui jamani daktari, mnaongea sana. Tafadhali msamehe mume wangu, msaidie mtoto wangu.
Wewe mume wako huyu.
Tafadhali.
Wewe sijamalizana na wewe.
Hebu muangalie mwanangu.
Dr. Maria!
Ni nini?
Dr. Maria!
Kuna nini huku?
Muangalie, muangalie mwanangu. Tafadhali muangalie.
Majembe.
Wewe ni nani? Na mbona uniiti kwa heshima?
Hapa ni hospitalini, si ofisini mwako. Tunaokoa maisha, si majina.
Dula, huyu ni nani?
Mimi ni Dr. Maria, daktari mkuu katika hospitali hii ya mkoa.
Ah! Basi fanya kazi yako. Usinifundishe maadili. Mtibu mwanangu.
Tafadhali daktari. Daktari tafadhali. Kama mwanamke mwenzako daktari, naomba msaidie mwanangu, anaumia.
Eti mwanamke mwenzangu? Ulikuwa wapi wewe Hadija?
Wapi?
Ulikuwa wapi wakati mwanangu anauawa kikatili?
Wewe, mwanangu ni Tasha Majembe. Mwanako ni takataka gani? Ni nini?
Heri nijiuzulu.
Hapana daktari, tafadhali.
Dula.
Tafadhali daktari.
Niache!
Tafadhali nipo
Niache!
Dula, huyu ana kasoro gani?
chini ya miguu yako.
Komanda, Suleimani ni yule.
Mtoto wangu wa kiume aliyeuawa na wewe Majembe na vibaraka wako.
Ala, mbona sina ufahamu?
Umewaua wengi bwana, utakumbukaje Suleimani?
Tafadhali daktari, nakuomba mwokoe mwanangu tafadhali.
Hata mimi niliomba sana Hadija.
Kweli.
Pia mimi niliomba. Unajua kinachoniuma zaidi sio kifo tu cha Suleimani, bali ni jinsi alivyouawa
Huyu si ni mtoto tu tafadhali.
Hata wangu alikuwa mtoto Hadija.
Hata wake.
Hata wangu alikuwa mtoto. Nikuulize swali moja. Kama mimi ningekuwa nimemuua mtoto wako, alafu nimekuletea wangu mtibu, je, ungemtibu? Heri nilitoa hili joho langu la udaktari kuliko kutibu mtoto wa muuaji.
Maneno matupu. Usisahau mavi ya kale bwana huwa hayanuki. Pole kwa msiba uliokukumba.
Usithubutu kunidharau Majembe. Wewe hujui uchungu wa kupoteza mtoto.
Wewe Maria, sasa hivi utafanya kazi yako, usinilazimishe kutumia mamlaka yako.
Yaani Majembe, huoni kama tupo hospitalini hapa?
Kwa hivyo nigeuke ombaomba? Maria amtibu mwanangu ama mfate Suleimani huko aliko. Sitaki mchezo mimi.
Nipige basi.
Wewe hapana wewe.
Nipige.
Maria!
Fyatua nimesema.
Bastola hiyo Maria.
Unadhani hii bunduki yako inaweza kuniua zaidi ulivyomuua mwanangu? Sehemu kuu sana ya maisha yangu ilikufa hiyo siku.
Nikifyatua tena itakuwa ni kwenye kichwa chako.
Wewe Maria, mimi sitaki nikupoteze. Wewe lete ile koti. Atamtibu tibu.
Dula, mwanangu asipoamka waue wote.
Komanda. Yes boss.
Sitaki mchezo mimi. Hali yake?
Nimeshafanya first aid na kulingana na hali ya mwanao anahitaji matibabu zaidi.
Aha. Ah, Dula, itabidi waite majaji.
Komanda.
Tasha ale kiapo kama naibu komanda hapa.
Yaani wewe hata hujui hali ya mwanao ilivyo. Maisha yako yote ni kama tupo kwenye kambi la jeshi Majembe.
Mama! Baba!
Usijali mwanangu. Au utakuwa sawa, tupo hospitalini mwanangu.
Ah, basi Dula kama anaweza ongea, basi ana uwezo wa kuinua Biblia na kukula kiapo. Harakisha kabla azirai tena, harakisha, harakisha.
Hadija, ndio huyo mwanao hapo hai. Suleimani wangu mpaka wa leo hajafufuka Hadija. Nilikuwa na watoto wawili. Sasa nimebaki na Pendo tu.
Pendo, baba, usimuue Pendo tafadhali.
Pendo?
Yule hana heshima.
Majembe, mwanangu yuko wapi?
Ni nini?
Baba, tafadhali usivuje damu nyingine. Kama hii ndio itakufanya umwachilie awe huru, basi mimi nitakula kiapo.
Lakini Majembe, mbona waichukia familia yangu kiasi hiki? Yaani ya Suleimani haikukutosha Majembe. Ninakuapia kwa damu ya marehemu mwanangu, iwapo lolote litamfanyikia mwanangu, sitomtibu Tasha.
Na asipohuduma kikamilifu, huenda mwanao akafariki.
Nyinyi mmesahau, mimi ni simba, sitishwi na sitishiki.
Hebu agiza Pendo aletwe huko. Wewe ndiye komanda na kila mtu aliona ukiamuru ashikwe.
Usibabaike mke wangu, hawa ni vitisho tu.
Vitisho Majembe?
Ndio.
Usilolijua ni kwamba hakuna daktari yeyote hapa mkoani aliye na uwezo wa kumtibu Tasha kama si mimi. Iwapo mwanangu hatafikishwa hapa kwa muda wa dakika 3, nitajiuzulu. Ndipo na wewe ujue uchungu wa kupoteza damu yako.
Wewe Dula, Ni nini huyu ananiambia?
Komanda.
Na unakaa hapo ni kama umeuza uoga. Wewe ni mwanaume kweli? Dula, na wewe umeshindia unajiuzulu sana. Mimi nina pesa. Kwani private jet shilingi ngapi?
Private jet. Majembe, tegemeo la mwanao ni mimi peke yake.
Ni kweli komanda, msikize tu Dr. Maria.
Wacha ujinga bwana. Kuwa mwanaume. Wewe atunasema mwanangu ana nini?
Ehe, tegemeo lake ni mimi tu. Na kwanza mwanao ana upungufu wa damu mwingi sana.
Ah, uongo, uongo. Upungufu wa damu inawezekanaje?
Inawezekana Majembe. Hujawahi kuwa baba kwa Tasha. Hukuwahi kuuliza. Yaani hujawahi kumpeleka mtoto wako hospitalini tangu azaliwe Majembe.
Hiyo ni kazi ya Dula.
Kazi ya Dula, si ndio? Ndio maana kila kitu umemkabidhi msaidizi wako.
Nini?
Sasa nakuambia hivi Majembe,
Omba tafadhali, yasifike huko.
Wachana na mimi.
Tasha, mwanangu.
Daktari, tafadhali mwokoe Tasha, tafadhali.
Wewe utamtibu mwanangu sasa hivi, ila kile ambacho kilimpata Pendo itakuwa ni kionjo tu.
Niweni basi. Mmeniumiza ya kutosha.
Haya ndiyo matokeo ya kuenda kinyume na komanda.
Niweni.
Ukimfuata kwa mwana Majembe, mambo yako yatakuwa tu sawa.
Heri nife maiti maji nibishe peponi kuliko kuishi kwa taya zilizojazwa uozo wa kihimla.
Koma ukomae, usimkere asiyekukera wewe.
Siku yenu inakuja. Uchunguzi ukitoka, video za mateso, wananchi hawa watawahukumu.
Nataka ufe kama kakako Suleimani, ukuwa mwisho bora wa familia hii sumbufu.
Mwili wa kakangu ulikufa, lakini wazo lake halikufa. Wazi app bado inafanya kazi, inahifadhi, inarekodi kila amri ya haramu na kila biashara ya siri. Nitaendeleza urithi wake na majina yenu pamoja na ya Majembe yako juu ya orodha. Ah, mama!
Sitofanya lolote mpaka mwanangu aletwe.
Wewe mtibu mwanangu.
Baba! Sitomtibu Majembe.
Hebu agiza Pendo aletwe Majembe, ama nitajiumiza mimi.
Oh, wewe nini? You can't be serious.
Yes, I can't be serious. Of course I can't be serious. How can I be serious? Nakuambia heri nife nimpoteze huyu niliye naye tumboni kuliko kumwona mwanangu Tasha akifa kwa sababu ya kiburi chako. Nijiumize mimi.
Hapana, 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 hapana. Dula, Dula, waambie team FR36B wamlete Pendo hapa haraka. Kimbia, kimbia, kimbia. Ni nini? Mke wangu, wewe ni mjamzito na kujali.
Kwa hiyo Oh, unajua hilo.
Huyu ni mrithi wangu. Ni huyu.
Komanda.
Pendo.
Pendo mwanangu.
Pendo.
Mwanangu.
Samahani sana mama. Nisamehe kwa kuwa nilikuasi. Nilidhani nina nguvu peke yangu.
Angalau upo hai mwanangu. Hilo ndilo la muhimu kwa sasa. Twende mwanangu. Twende.
Wewe
Majembe, wewe ni mnyama.
usinipotezee muda. Utamtibu mwanangu sasa hivi.
Majembe, tafadhali mume wangu. Hebu shusha bunduki yako chini basi. Na kwa mara ya kwanza kabisa, naomba na kuomba na kusihi. Hebu kuwa baba kwa mwanao basi.
Mimi naamuru majeshi. Sijui kuombaomba.
Dula, labda ndio unawezana naye. Tafadhali naomba umshauri komanda.
Komanda, msikize tu mke wako. Kumbuka wewe ndio ulimchagua Tasha kuwa naibu komanda.
Dula, mimi sijui kuomba.
Sema tafadhali.
Tafadhali.
Tafadhali Dr. Maria.
Tafadhali Dr. Maria. Si ni hivyo basi, sianze kazi. Wewe mtibu mwanangu. Mtibu.
Maria, sitaki nikupoteze ndugu yangu. Kumbuka tulikula kiapo, tukaapa kuhudumia wagonjwa. Mkague bwana tu Tasha. Huyu ni ibilisi atatuua ndugu yangu.
Tafadhali Dr. Maria.
Tafadhali Dr. Maria.
Mama, tafadhali.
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 Ni kwa Tasha.
Nakuomba mimi.
Hemoglobin ya mwanao iko chini sana, anahitaji damu kwa dharura.
Chukueni yangu daktari.
Hapana.
Hatuwezi kuchukua damu yako.
Naam, uko katika hatari ya kujifungua kabla ya wakati wako.
Basi nabaki mimi tu. Mimi mwenye nguzo msingi. Damu yangu si ya kawaida my friend. Damu yangu ni ya kifalme. Bila damu hii hakuna kitu kingekuwa kinaendelea hapa. Mngekuwa mnang'ang'ana na kudhoofika na ya maisha yenu hafifu. Dr. Maria, hebu njoo hapa. Chukua damu yangu. Chukua damu yangu. Ni wakati.
Haiwezekani.
Damu zenu haziendani.
Chukueni yetu yangu, chukueni hii tu.
Hapana, nakukataza kwa kuwa umembeba mrithi wangu. Dula, tutafanyaje?
Komanda,
Dula, Dula, Dula. Nimechoka na hili jina mimi. Kwani huyu Dula ni nani? Ama huyu Dula ana nini? Na kama angekuwa maana sana basi, si angekubebea huyu mrithi wako aliye tumboni mwangu.
Kata, punguza poyoyo. Isipokuwa ni huje uzito wako wewe, ningekumeza.
Mtamezana baadaye bwana. Tasha anahitaji damu.
We Pendo, nenda hapo utoe damu.
Majembe, huyu amepoteza damu nyingi sana kwa sababu ya ukatili wako.
Ah! Hamnifaidi nyinyi. Nyinyi wote nitawaua. Nitawaua nyinyi wote mmoja baada ya mwingine.
Hapana, hapana, usifanye hivyo mume wangu.
Sasa hivi nitawaua.
La komanda, la komanda, lazima kuna njia nyingine.
Wewe unaotetea sana, si utoe damu yako.
Nilikuwa nasema tu kuna njia nyingine.
It is an order.
Komanda.
Nenda hapo. Toa damu yako. Toa damu yako. Toa.
Ah, imekubali.
Imekubali sasa, Tasha hayupo hatarini.
Ah, waona vile chaguo langu ni tik. Ah, nyinyi wengine na damu zenu za kimaskini hamfai hata kuwa hapa. Wewe Dula, wewe ungekuwa familia yangu, wewe ndio ungekuwa naibu komanda. Haya, harakisha, waite majaji haraka. Waite, waite.
Jamani, ni jambo la kuhuzunisha kuwa na nguvu nyingi lakini kipofu.
Kipofu tena mlemavu wa akili.
Maria hata hana habari ni mtoto wa nani yajaribu kuokoa.
Ah, tafadhali daktari.
Ah, wewe hapana. Wacha waseme. Mnamaanisha nini? Dula.
Daktari, mnamaanisha nini?
We bwana, hebu muangalie huyu eh. Alafu ujiangalie na wewe tena. Munaendana?
Hadija. Ni nini kinachoendelea hapa?
Hadija, zungumza.
Ni nini?
Tangu lini kunguru kama wewe akazaa njiwa?
Haya ni mambo ya faragha. Kilicho muhimu, mgonjwa yuko salama.
Hadija, niambie nipo kwenye ndoto.
Wai, ni kama chungu amenishika.
Hadija, ni nini kinachoendelea?
Hadija.
Eh?
Daktari,
Usizae saa hii bado wewe.
Ni nini? Eh? Wewe, ni nini?
Tafadhali mume wangu, tuweze jadiliana nyumbani tafadhali.
La! Zungumza hapa.
Hadija, zungumza.
Na ukinidanganya nikuue wewe na hicho kitoto. Zungumza.
Ui, mume wangu, haya ni mambo ya nyumbani mume wangu.
Zungumza. Dula.
Hadija, zungumza.
Daktari, Dr. Maria.
Hayanihusu.
Haya ni mambo yako wewe na hii familia yako sumbufu.
Ah! Dr. Maria, naomba msamaha. Pole kwa yale ya awali. Hata kofia yangu naiweka kando.
Ui.
Bastola yangu pia nimeiweka kando. Naomba tafadhali nieleze tu kama mtoto wa chekechea, ni nini kinachoendelea?
Sijifanye kama mtoto wa chekechea, lakini nitakuelezea.
Nieleze.
Wakukueleza ni mimi, si Maria bwana. Tunachomaanisha sisi ni kwamba kulingana na maumbile, unaona nyinyi hamfanani eh? Ni maumbile, si eti ni damu. Maumbile. Tunaona ni kama huyu Tasha. Ah, sio mtoto wako.
Na kama huamini, kafanya DNA kwengine.
Ndugu yangu, kugongewa ni constant.
Usiwasikize hawa mume wangu. Usiwasikize tafadhali.
Well, shut up!
Ui.
Fyata mdomo wako. Hebu kuja hapa.
Mimi ni mjamzito.
Kuja hapa.
Unanidhalilisha.
Kuja hapa.
Komanda, komanda unachoma.
Wewe ni mbona ukanisaliti? Eh? Nakuuliza swali wewe. Mimi komanda, ukaamua kunisaliti.
Miaka mingi iliyopita mume wangu, ulipoacha kuwa mume, ulipofanywa komanda mume wangu, ulipotelea kwenye mamlaka yako, na Dula ndiye
Ni nini kiliendelea? Dula. Dula alifanya nini? Eh?
Dula, kuja.
Komanda.
Kuja. Kuja, kuja Dula. Ah. Fanya hivi, mpelekee mke wangu, sawa?
Sawa mkuu.
Ah, ne. Alafu Dula, I trust you. I trust you. Haya. Hey. Siamini. Siamini.
Mimi ni mwanamke Majembe, mwanamke kama wale wanawake wengine. Ulitaka nifanye nini? Ilikuwa nifanye nini mume wangu mimi? Sikuwa na kingine cha kufanya. Nisamehe mimi.
Yaani mke wangu kanisaliti mimi. Na nilivyokuheshimu kwa miaka nyingi sana. Ah.
Sitashangaa kama huyo uliyembeba sasa hivi kama ni wa Dula pia.
Hadija, wamaanisha?
Mama, mbona sielewi?
Hey, Dula, weka mawe.
Rukia, inatosha.
Dula, wewe ni msaliti wewe. Dula.
Dula, eh? Wewe ni fire si fire. PA, msaidizi mwenyewe. Wasema ulimsaidia mdosi mpaka kitandani. Majembe, hebu nikuone. Majembe. Eh? Unasema unaitwa Majembe sio? Lakini ni kama hujui kulima ama hujui kusimamisha mpini. Ah, jamani, hii familia ino inanifurahisha.
Dula, wewe ni msaliti. Mke wangu. Wewe.
Baba!
Naam.
Naam.
Wewe Dula, unamwita.
Imetosha, imetosha. Nimetazama fedheha zako na ujinga wako kwa muda mrefu. She's just a kid.
Hapana. Wewe ni msaliti. Wewe, walinzi mshikeni huyu. Huyu ananikumbusha yule nyoka wa Gini, Egonga. Hadija, bado huyo aliye tumboni mwako ni wangu ama? Basi leo nitaonyesha kinachowapata wasaliti. Walinzi, waueni wote mara moja.
Walinzi wako hawatutishi Majembe.
Kwanza nitaanza na wewe. Nitakuua wa kwanza jinsi nilivyomuua kakako Suleimani. Nitasema uliua familia yangu, ikabidi basi nikuue. Taifa litanionea huruma, huruma zitageuka kura, na vifo vyao vitahakikisha mamlaka yangu milele.
Muda wako umekwisha.
Nimekuambia ndio hao watu wangu. Muda wako wewe umekwisha. Watu wangu, watu wangu oye! Kwani mko serious? Huu ni ujanja gani?
Hakuna ujanja Majembe, ni teknolojia. Wazi App haikuwa tu ya huduma za serikali, ilikuwa na mfumo wa kurekodi kila kitu ulichokifanya.
Ndio maana
Ndio maana muda wako umekwisha sasa.
Wewe Dula.
Majembe, wewe ni nyoka. Toka hapa.
Toka!
Askari waueni wote sasa.
Hapana bwana, hatuwezi kufanya hivyo.
Mimi ni komanda wenu.
Sio tena, sema kimeumana.
Kimeumana. Waachilie wote uliowateka nyara. Unajua tunafanyaje? Tumue huyu. Alikuwa wenzetu.
Hapana, hapana tafadhali.
Lakini Pendo,
sisi si yeye. Hatutoi haki mikononi mwetu gizani.
Sisi si wauaji wa umati. Sisi ni watu tunaoamini sheria.
Wacheni sheria ifuate mkondo wake.
Mkamateni.
Washikwe. Shika yeye.
Ahukumiwe.
Pia wewe.
Kuja hapa.
Wahukumiwe wote. Kila kosa lionekane hadharani. Ikiwa ni mapenzi yenu, nitachukua mzigo huu kutoka kwa mtu aliyetubomoa. Sio kutawala bali kuongoza.
Ni sawa mwanangu, nimekubali utuongoze katika njia iliyo sawa.
Asante sana. Naahidi mabadiliko, naahidi uwazi, naahidi teknolojia haitakuwa tu neno, bali hewa tunayovuta sisi. Tusihofu tena, manake sote tutaondoa maovu.
Na tukiondoa maovu,